Tumia nguvu kubwa sana dhidi ya Simba. Kauli ya kocha wa Yanga Master Miguel Gamondi akizungumza kuelekea mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii na Azam ambao utafanyika Agosti 11. Gamondi anasema wakati tunacheza na klabu ya Simba tulitumia nguvu kubwa kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Msimu uliopita tulikuwa tunacheza mechi tatu ndani ya wiki moja. Miguel Gamondi aliweza kuzungumza kwamba hivi iliwazimu waweze kutumia nguvu zaidi kwenye mchezo ule ambao wamecheza na klabu ya Simba kwa kuwa mwaka jana waliweza kucheza mechi tatu kwa siku, waliweza kucheza mechi tatu ndani ya wiki moja, kitu ambacho sio cha kawaida. Hivyo waliweza kutumia nguvu kwa kuwa walikuwa wamechoka zaidi. Miguel Gamondi ni kocha wa klabu ya Yanga ambaye ameweza kupata mafanikio makubwa zaidi baada ya kuingia kwenye klabu hiyo, ambapo mpaka sasa anajivunia kutoa kombe moja la NBC Premier League, kuifikisha timu robo finali klabu bingwa barani Afrika, lakini na kuifikisha fainali ngao ya jamii, lakini pia na kuweza kuipeleka timu na kufanya kikosi kuwa tishio zaidi kwa bara la Afrika, maana mpaka sasa kuna timu ambazo hazitamani tena kukutana na timu hiyo. Lakini kwa mujibu wa Gamondi anadai kwamba iliwalazimu kutumia nguvu kubwa wakati anacheza na klabu ya Simba kwenye nusu fainali ya ngao ya jamii, ambapo nusu fainali hiyo iliweza kutoka kwa Simba kuambulia kupigwa goli moja na klabu ya Yanga, na hapo ndipo ambapo Yanga ikakata tiketi ya moja kwa moja kuweza kutinga fainali ya kombe la ngao ya jamii, ya kombe la ngao ya jamii, ambapo sasa Yanga watakutana na Azam Agosti 11, 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kukipiga ili waweze kumpata mshindi wa namba moja au atakayetwaa taji hilo. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.